Siku nyingine tunakutana kwenye sekeseke za kimichezo. Salma Mhomba, kiungo wa juu, ndiye nakuletea sekeseke hizi. Tukianza kule makao makuu ya nchi, tukiwa tuna maana ya Dodoma, Spika wa Bunge Job Ndugai akiwa bungeni ametumia nafasi hiyo kuipongeza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo ambao wamecheza pale kwa Mkapa dhidi ya Kaizer Chiefs, hali ya kuwa hawakupata nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali. Tumsikilize Job Ndugai akiwa anatoa pongezi kwa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kama bunge lazima tupongeze kwa timu yetu ya Simba Sports Club kututoa kimasomaso kuweza kufika robo fainali ya kombe la mabingwa wa mpira wa miguu Afrika nzima, si padogo, si haba. Kwa hiyo na wale rafiki zetu wengine nao wajitahidi, badala ya ligi hapa hapa tu, wajitahidi kidogo, waige, wasiogope.
Na tumepata kumsikia spika wa bunge na mambo yake hayo yanahusiana na Simba akiwa anawapongeza kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini pia tukiwa katika masuala hayo hayo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya mchezo ule kukamilika, kulikuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa, lakini jambo ambalo lilikuwa linagusiwa sana ni kitendo cha mwalimu ama kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa kumwanzisha Chris Kopa Mutshimba Mugalu baada ya kumwanzisha Meddie Kagere. Kwa upande wa meneja wa mchezaji Meddie Kagere Patrick Gakumba, yeye amenyoshea kidole moja kwa moja, akamnyoshea kidole kocha Didier Gomes Da Rosa akiwa anamshutumu ama akiwa anamtolea lawama. Tupate kumsikia mwenyewe Patrick Gakumba akiwa anazungumzia yeye Didier Gomes Da Rosa na kijana wake huyu Meddie Kagere.
Wajua, mimi nikwambie nyewe waandishi wa habari mnaoniuliza kwamba kwa nini Kagere hakucheza, Kagere hakucheza. Mimi naomba nikwambie kwamba Kagere hakucheza kwa sababu mwalimu hakutaka acheze, kwa sababu mwalimu ndiye alikuwa, mwalimu ndio mwenye ruksa ya kutaka ama ya kuamua mchezaji acheze. Lakini kiukweli ni kwamba hii yote naijua, hii yote naijua ni chanzo cha, najua mimi Gomez ni mtu ambaye nafahamiana naye na ni mtu ambaye nasema kwamba anachofanya sio kizuri na kitamrudia yeye mwenyewe kama wengine, sababu Simba ilicheza vizuri na Simba ilikuwa ina ile mechi mkononi. Simba ingeweza kuendelea kwenye round inayofuata, lakini aliye ama kilichofanya Simba itolewe kwenye ile michuano ya CAF Champions League ni mwalimu mwenyewe. Gomez ndiye aliondoa. Sikufichi, Gomez ndiye ameiondoa Simba kwenye ile michuano, kwa sababu kila mmoja aliona kwamba Boko alikuwa kwenye kiwango cha juu sana, alikuwa ni mchezaji mzuri, striker ambaye alikuwa anahitaji mwingine tu wa kusaidiana naye, na ilikuwa inaonekana striker mwingine ambaye alianza naye mechi haikumuendea vizuri, ambaye ni Mugalu. Kwa hiyo pale moja kwa moja kwenye dakika za 60 50 na ngapi, kila mtu alikuwa ameshaona kwamba Mugalu mechi haikumuendea vizuri, ilikuwa inabidi abadilisha amweke Meddie Kagere. Si vitu vya kuficha, ni vitu ambavyo viko zaidi shahiri, kila mtu alikuwa anaviona, lakini kwa sababu hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kusema hivyo isipokuwa mwalimu, mwalimu hakufanya hivyo. Lakini yote mimi nakwambia najua, kwa sababu Gomez ni mtu ambaye mimi matatizo yangu na yeye sio yalete kwa mchezaji wangu. Kama mimi nilimnyima nafasi ya kuja kuwa mwalimu kufundisha hapa Rwanda, nadhani nitakutumia na sauti yake hapa, ninayo sauti, ninayo. Aliniambia kwamba nimeingia kwa Simba lakini Simba is not paying me, Simba au sio nzuri, nilikuwa nataka niende Ismailia ya Misri, Ismailia angalau ni nzuri kuliko Simba. Kaniambia sijui umeninyima nafasi ya kuwa mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda. Akaniambia sasa kufanya vile kama kulipiza kisasi kwa mchezaji wangu vile ni vibaya, kwa sababu haviasiri mimi peke yangu, vinaasiri pia repetition yake ama sifa yake, vinaasiri pia
Naam, tumepata kumsikia meneja wa Meddie Kagere akiwa anazungumzia kitendo cha mchezaji wake ama mteja wake kutopata nafasi katika baadhi ya michezo kwa upande hasa wa klabu bingwa, lakini mchezo hasa wa Jumamosi ameugusia alikuwa anaona mahitaji ya Kagere katika mchezo ule baada ya Chris Kopa Mutshimba Mugalu, na kama ulivyoweza kumsikia hapo. Lakini pia tukiachana na masuala hayo, ratiba ya robo fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ikiwa inaendelea leo, Mwadui dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na kuelekea mchezo huo afisa habari Hassan Bumbuli yeye ana haya kuzungumza kuelekea katika mechi yao ya leo dhidi ya Mwadui.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali za vijana ziko vizuri sana. Wachezaji wote wapo katika afya bora. Tumemaliza mazoezi kwenye uwanja huu wa CCM Kambarage, na baada ya mazoezi timu imeondoka kurejea hotelini na sisi tumebakia hapa kwa ajili ya kufanya logistics mbili tatu za maandalizi ya mchezo tukiwa na viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, chama cha soka cha mkoa wa Shinyanga, ndugu zetu wa Mwadui pamoja na waratibu wengine wa ndugu zetu pia wa Azam Media ambao wanaurusha mchezo huu, lakini pia wakiwa wadhamini. Maandalizi haya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na robo fainali iliyo bora ambayo inatoa taswira kwamba huu ni mchezo wa robo fainali. Na kwa upande wetu sisi kimaandalizi tumekamilisha, tunasubiri dakika 90 za mwamuzi siku ya kesho, na kutokana na hilo tunaamini kwamba kikosi tulivyokiandaa kiko katika muktadha mzuri wa kupata ushindi. Tutakuwa tu tunamkosa mshambuliaji wetu Saido Ntibazonkiza ambaye alipata majeraha kwenye mchezo ule dhidi ya JKT Tanzania. Sasa baada ya kupata majeraha, tulidhani kwamba majeraha yangeweza kutibika kwa matibabu ya kawaida ya matimu yetu ya madaktari huku walioko, lakini kwa kuwa yaliendelea, basi amerudishwa Dar es Salaam jana.
Na pia tumepata kumsikia afisa habari kutoka upande wa Yanga Hassan Bumbuli kuelekea mchezo wa leo katika upande wa Azam Sports Federation Cup ikiwa hatua ya robo finali, lakini kuna michezo mingine kadhaa hapo itapigwa kwa siku ya kesho. Kuna mechi ya Simba na Dodoma Jiji, lakini kama hapo unavyoweza kuona katika kifaa chako baadhi ya michezo ambayo imesalia. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Kiungo wa juu Salma Mhomba, asante sana. Nyuma ya kamera Wanda Kidi, tukutane kwenye kipindi kingine. Asante.